Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Taiwan Organic Experience, na leo tutaonyesha jinsi ya kuweka mbolea kwenye shamba letu la maboga ambayo sehemu zilizopita tulikuwa tuna support upepo na vile kunyoosha mboga. Na baada ya kuonyesha jinsi ya kuweka mbolea, zoezi linalofuata ni jinsi ya kunyoosha mboga ambazo zinaonekana zimeshakuwa tayari kwa urefu zaidi. Kwa hiyo twende tukaangalie.
Baada ya kuwa tumeshazuia upepo, leo tutaonyesha jinsi ya kuweka mbolea na jinsi ya kuongezea urefu wa mboga zetu. Kwa hiyo zimeshaongezeka urefu, kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuzi support kwa kuendelea kuongezeka urefu kwa juu zaidi. Tunachotakiwa kufanya ni kama ifuatavyo. Unaweza ukatoa kama upo chini mmea wetu, unaweza ukatoa. Baada ya kutoa kama hivi, una support kwa juu zaidi, alafu unaweka mbolea kama ifuatavyo. Okay. Unaweka mbolea kama huu uko chini hapa, unautoa vizuri kabisa, usi distract, alafu unaongezea kwa juu, unachukua mbolea unaweka. Yeah. Same, utaendelea hivyo shamba zima mpaka utakapomaliza. Kwa hiyo tukija wiki nyingine tutatoa hapa, tutaendelea kuongezea kwa urefu mpaka hapo tutakapoanza kutoa maua na maboga. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa kazi endelevu.
Kwa hiyo utaendelea na process nzima ya kunyoosha mboga pamoja na kuweka mbolea mpaka utakapomaliza kwenye shamba zima. Na process hii itakuwa ni mwendelezo wa kila baada ya mboga zinapokuwa zimekuwa, utabidi uzinyooshe mpaka hapo utakapoanza kuona maua, maboga yanapoanza kuota. Kwa hiyo utakuwa unaendelea kufanya kuliangalia shamba lako na kulifanyia uchunguzi kwenye sehemu ambazo umeweka machuma. Kama yanalegea utaendelea kuyakaza zaidi ili tu kuzuia upepo na vile vile kusapoti mboga mpaka baada ya kuanza mavuno husika. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni process endelevu mpaka mwisho wa shamba ambapo utaanza kuvuna maboga, au kama unahitaji mboga za maboga utakuwa unachuma, lakini kwa kufuatisha kuzinyoosha mboga mpaka mwisho wa hitaji ya shamba lako, yaani maana yake mpaka utakapovuna maboga yote au utakapokuwa unahitaji kubadilisha shamba kwa kubadilisha zao jipya.